Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona tuko Bomas of Kenya na tuko na mtu mmoja hapa hivi, tumeona video yake inaenda sana, akisema Wajackoyah aliibiwa kura. Madam, tuambie majina yako na utuelezee kwa nini unasema Wajackoyah aliibiwa kura.
Alibia kwa Wajackoyah ndiye alikuwa anafaa kuwa president. Imagine huyo mtu anatujali. Tulikuwa tuuze makende ya fisi na nilikuwa na nyoka mbili.
Na sasa hizo makende za fisi na nyoka utazipeleka wapi kama sasa hivi tunavyoona?
Itabidi nipikie watoto ugali nazo kesho. Itabidi nichemshe zingine hata tukunywe supu. Alibia Wajackoyah for president ameibia kura.
Wapenzi watazamaji, kama mnaona hali ilivyo huku hivi Bomas of Kenya, itabidi tuzoee hii hali iliyokuwa imeinuka, kwa sababu hii ndio hali ilivyo, na ameamua nani apigae. Kwa hivyo madam, usiwe na hofu juu ni Mungu ametupigania na ameamua. Haya, haya, asante sana watazamaji.
Si hata mwenye amechaguliwa atatoka tu. Hata mwenye amechaguliwa atatoka tu, tutachagua Wajackoyah tena.
Hajavuta kitu, lakini tunaamini akivuta kitu, wapenzi watazamaji, atakuwa alivyo, si ndio mama?
Hata bagi nilikuwa nimepanda.
Kwani madamu ulikuwa umebagda vitu mingi aje?
Wajackoyah anatujali. Makende ya fisi, nyoka na fagi. Yeah, na watoto wasisome school fees.
Watoto ni wapi alisema watoto hawatasoma madam?
Akusema.
Wapenzi watazamaji, hapa hivi huyu tunafaa tumwangalilie hali yake, kwa sababu ni kama inaonekana hali yake inadhoofika kila masaa inavyoenda. Kubali matokeo.
Simukae.